Wakati tunaendelea na ibada hapa, kuna swali nilikuwa najiuliza moyoni. Je, ibada hii ni ya aina gani? Je, ni ya msiba, ya mazishi, ya huzuni, ya kulia au ni aina gani? Ingawa ukweli ni kwamba tunasherekea kufa kwa Yesu msalabani, lakini sisi mkao wetu si kama waliokaa mkao wa waliofiwa. Sisi hatujafiwa. Sema amina kwa Yesu. Ibada hii ni ibada ya ukombozi wa mwanadamu. Ni ibada ya ukombozi wa mwanadamu. Mwanadamu anayekombolewa hawezi akakaa, hata akilia, kilio chake ni cha furaha, kilio chake ni cha shangwe. Moyoni mwake anasema, kwa kweli umeniona Bwana Yesu. Kwa hiyo ibada hii ninatangaza kwa jina la Yesu, si ibada ya msiba wala mazishi wala huzuni, bali ni ibada ya ukombozi wa maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo unapaswa ufurahi na kushangilia katika Yesu Kristo aliye hai. Sisi si sawa na wale ambao unashangaa wamebeba msalaba, wanalia mpaka wanazimia, wanalia mpaka wanagaragara, wanalia mpaka wanapoteza fahamu. Sisi kwa jina la Yesu hatupotezi fahamu, maana tumekombolewa kwa kifo cha Yesu msalabani. Alipigwa ili wewe uwe hai, alichubuliwa ili wewe uwe salama. Biblia inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mwambie jirani yako nimepona. Mwambie jirani yako nimekombolewa. Mwambie jirani yako nina furaha. Mwambie nina amani. Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani, amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Awabariki sana kwa ibada ya leo. Ni ibada nzuri sana sana. Ni ibada ambayo mioyo yetu ilikuwa inaitarajia sana, na hatimaye Bwana ametufikisha. Na kwa kufika siku ya leo, liko jambo jema ambalo linaenda kutendeka kwenye maisha yetu. Ndani ya wiki hii tumekuwa na wiki nzuri sana. Tumekuwa na somo letu zuri ambalo linasema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ndio ujumbe ambao tumekuwa nao. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Na tuliangalia aina mbalimbali ya kazi za Ibilisi, na niliwaambia Biblia inaposema kazi za, maana yake ni nyingi, sio moja. Ingekuwa ni moja angesema ya, lakini anapotumia za, maana yake anafunua kazi hizo ni nyingi, na kazi hizo ni nyingi. Maandiko yanazungumzia, yanaonyesha baadhi ya kazi hizo. Mojawapo ya kazi hizo za Ibilisi ambazo Yesu alikuja kuzivunja ni kazi za dhambi. Dhambi Yesu alikuja kuivunja. Dhambi ni kifungo. Dhambi ni kifungo kibaya katika maisha ya mwanadamu, na Yesu alikuja kuivunja nguvu ya dhambi. Ukiwa ndani ya Yesu, maandiko yanasema unakuwa huru kweli kweli. Ukiwa ndani ya Yesu, maandiko yanasema dhambi inakuwa mbali na wewe kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi. Ukimpokea Yesu Kristo ndani ya moyo wako, kiu ya dhambi inakata, halafu unatamani kuishi maisha yanayompendeza Mungu peke yake. Yesu alikuja kuvunja Nguvu ya dhambi katika maisha ya mwanadamu. Nguvu hiyo iliwashinda manabii na mitume, lakini Yesu peke yake ni mwanaume ambaye alisimama akasema, nani kati yenu anayenishuhudia kuwa mimi nina dhambi? Ni mwanaume pekee ambaye hakuwa na dhambi kwenye maisha yake, na kwa utakatifu wake akaivunja nguvu ya dhambi. Ukimpa Yesu maisha yako, dhambi haitakusumbua, maana Yesu ana nguvu ya kuivunja nguvu ya dhambi. Lakini Biblia inaniambia pia jambo ambalo Yesu alikuja kulivunja, alikuja kuvunja uonevu wa Ibilisi. Ibilisi kwa miaka mingi aliwaonea wanadamu, watu waliishi chini ya maonezi. Lakini maandiko yananiambia Yesu alipokuja, alikuja kuzivunja kila aina ya kazi za uonevu. Hatuonewi tena ndani ya Yesu aliye hai. Wale waliotuonea hawatuonei, bali sisi tunawaonea. Wale waliotukandamiza hawatukandamizi tena. Wale waliotuweka chini wapite juu yetu hawatuweki tena chini, bali wako chini ya miguu yetu. Yesu anasema, nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wazuru. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Shetani alituonea akatuweka chini. Yesu alipokuja akatuinua, akatuweka juu ya shetani. Kila tunapoenda tunamkanyaga, yuko chini ya nyayo zetu. Uchawi uko chini ya nyayo zetu, mapepo yako chini ya nyayo zetu, magonjwa yako chini ya nyayo zetu. Kanyaga kanyaga, maana unayo mamlaka umepewa na Yesu, na hiyo ndiyo kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya. Pokea kwa jina la Yesu mamlaka yake ya kumkanyaga aliyekuonea. Sema amina. Yesu alikuja kuvunja nguvu za magonjwa, kazi za magonjwa na mateso na kadhalika, na ukandamizaji wa kishetani. Leo nina ujumbe maalum sana. Ujumbe huu unasema, liko pigo moja bado nitakalolileta juu ya. Hapo naweza kujaza juu ya kazi, juu ya ugonjwa, juu ya shida, juu ya matatizo. Liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 11, 11 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri, baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huko, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa. Sema kabisa kabisa. Sema tena kabisa kabisa. Basi nena na wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mme na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Maana hilo pigo linaloenda kuliachilia, Farao atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Wakati ninapitia mitandao nikakutana na kitu kimoja hapa kizuri sana. Kitu kimoja hapa kizuri sana. Nikakutana na mtu mmoja hapa amerusha kwenye mtandao silaha moja matata. Silaha moja matata ya Urusi. Amerusha kwenye mtandao, anasema kuna silaha hapa. Hapa ameirusha. Hii inaitwa ni bomu la nyuklia. Bomu la nyuklia. Sasa hii ni silaha. Angalia huyu mwandishi anasema hivi. Hii silaha inamilikiwa tu na Urusi. Inamilikiwa tu na Urusi, na uwezo wake ni wa kuharibu dunia nzima. Ni wa kuharibu dunia nzima. A media user said, if Putin gets angry enough to deploy this thing, even angel Michael in heaven will learn to take cover first till it has finished exploring before he will blow his own trumpet. Sijui kama mmeelewa. Anasema mtumiaji wa vyombo vya habari mmoja akasema, kama Ili dude limalize kazi ya kulipua dunia nzima kabla hajapuliza tarumbeta yake ya mwisho. Sasa hawa ni watu wa duniani. Sasa nisikilize, nisikilize sasa. Mungu anamwambia Musa, najua nimeleta mapigo tisa juu ya Farao, bado Farao hajatikisika, bado Farao hajasikia, lakini kwenye ghala langu la silaha nimejibakishia pigo moja. Hilo pigo nikilileta, mwana wa Mungu sema amina, sema amina. Anasema hilo pigo nikilileta, kama silaha ya Putin inaweza ikafanya malaika mbinguni ajifiche, basi mimi hilo pigo nikilileta. Sema amina kwa Yesu. Ngoja kabla sijalitamka, hebu tuangalie kile ambacho Biblia inazungumzia. Inazungumzia. Maandiko yanazungumza moja ya kazi ambayo Yesu alikuja kuivunja na kuiharibu ni kazi ya utumwa. Kazi ya utumwa. Kazi ya utumwa. Na unapozungumzia swala la utumwa, unazungumzia uwepo wa vitu kama viwili. Unazungumzia uwepo wa mtumwa na uwepo wa mtumikishaji. Unazungumzia uwepo wa mkandamizwaji na uwepo wa mkandamizaji. Unapozungumzia swala la utumwa, unazungumzia mtu ambaye haishi maisha yake kwa hiari. Unazungumzia mtu ambaye hana hiari ya kuchagua alale au asilale. Unazungumzia habari ya mtu ambaye anaamriwa nini avae, nini asivae, wapi akae, wapi asikae, wapi aende, wapi asiende. Wale watu wa miaka ya 1920, 1930 wanaelewa maana ya utumwa. Watu wenye enzi hizo, wale watumwa walikuwa wananunuliwa, walikuwa wanatobolewa hapa, wanatobolewa hapa, wanatembea wamefungwa mnyororo, wametobolewa hapa. Anayetoka njiani anapigwa risasi, anafia njiani, hana hiari. Maandiko yanasema moja ya kazi Yesu aliyokuja kuifanya, alikuja kuwakomboa watu waliokuwa watumwa, yaani wewe na mimi. Sisi si watumwa tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa Yesu. Yesu anapokuja duniani anakuta shetani ameshafanya kazi nyingi za uharibifu katika maisha ya watu. Anakuta amejenga ngome za mizimu, uchawi, ushirikina, utawala wa kipepo. Maandiko yako wazi kuwa shetani alijimilikisha maisha ya wanadamu kwa kipindi kirefu, huku akiwamaanisha, huku akiwaambia watu na kuwaaminisha kwamba yeye ndiye Mungu. Akawaingiza kwenye maagano ambayo ni vigumu kujitoa. Karibu jamii nzima ya wanadamu ikaingizwa katika maagano ya kipepo. Miaka na miaka ikapita, watu wakitumikishwa utumwa uliopindukia, huku wakilazimishwa kuwatoa watoto wao kwa mashetani. Maandiko, matambiko ya pombe, matambiko ya ngono, sadaka za wanyama na watu. Neno linasema wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao. Waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa unajisi. Ukisoma katika Zaburi ya 106 mstari ule wa 36 hadi ule wa 38 unakutana na hayo maneno. Maandiko yananiambia watu wakatumikishwa na shetani, wakaingizwa kwenye maagano, wakawatoa watoto wao dhabihu kwa mashetani, wakawachinja watoto wao, wakaua binti zao, wakamwaga damu, wakatumikia sanamu. Kabila zetu zilitumikia sanamu, koo zetu zilitumikia sanamu. Kulikuwa na sadaka za ngono, kulikuwa na sadaka za wanyama, kulikuwa kunatolewa sadaka mpaka za watu. Yesu anapokuja duniani anakuta mazingira ya namna hiyo yanaendelea. Jamii ya mwanadamu ikajawa na majuto, huzuni na masikitiko na maombolezo yasiyo na kikomo. Neno linasema kilio cha mwanadamu kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwa mwanadamu, mbingu zikajawa na kilio cha mwanadamu. Mungu kwa huruma na rehema zake akakumbuka agano lake la kumsaidia mwanadamu na kumtoa utumwani Sema kwamba uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa chake. Maandiko yanasema Yesu kwa uchungu mkubwa uliosukumwa na upendo wake mkuu kwa mwanadamu akasema, Baba, nitume mimi nikamkomboe mwanadamu. Maandiko yananiambia kwamba mwana wa Mungu alikuja duniani kwa lengo la kuzivunja kazi za Ibilisi za kuwatumikisha wanadamu, kama ilivyoandika katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 8, kwamba Yesu alikuja ili kuvunja utumwa huo wa kishetani juu ya maisha ya watu, kama ilivyoandikwa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 8. Maandiko yanasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi hizo haikuwa rahisi kuzivunja, maana ni kazi iliyokuwa inagharimu uhai wake. Neno linasema kwa kiburi na majivuno, shetani kupitia Farao anauliza swali, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Farao kwa mfano wa shetani anamuuliza Musa, Bwana ni nani hata niwape wana wa Israeli ruhusa waende wakamtumikie? Mimi simjui Bwana mwingine, na sitawapa ruhusa wana wa Israeli waende kumtumikia huyo Bwana unayemsema. Maandiko yanasema Mungu akasema, ala, kumbe wewe hunijue na unajifanya mkorofi, mbabe na jeuri. Sasa ngoja nikuonyeshe. Neno linasema kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu, kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotofu utajionyesha kuwa mkaidi. Sema amina kwa Yesu. Farao anasema Bwana ni nani? Nataka nione ubabe wake. Mimi ndiye bingwa, siwaachii mwende popote. Mungu akamwambia, ala, kumbe nawe jeuri, eh? Haujaelewa kwamba mimi ndiye nimekuumba. Sasa ngoja nikuonyeshe. Maandiko yananiambia kwa mkamilifu Mungu anajionyesha mkamilifu, kwa mpole Mungu anajionyesha mpole, kwa mwenye upendo Mungu anajionyesha mwenye upendo, na kwa mkaidi Mungu anasema hata mimi ni mkaidi zaidi yako. Sema amina kwa Yesu. Mungu akamwambia Musa, jina langu naitwa mimi niko ambaye niko. Mimi niko ambaye niko, ambalo jina hilo lina maana nitakuwa vile nitakavyokuwa. Sema amina kwa Yesu. Mimi niko ambaye niko, yaani nitakuwa vile nitakavyokuwa. Kwa mwenye kiburi nitajionyesha mwenye kiburi zaidi yake, kwa mkorofi nitajionyesha mkorofi zaidi yake, kwa mbabe nitajionyesha mbabe zaidi yake, kwa mpole nitakuwa mpole, na kwa mwenye upendo nitajionyesha mwenye upendo. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Nitakuwa kama nitakavyokuwa. Hali ikibadilika na mimi nabadilika. Ninampenda Yesu. Nampenda Yesu wa Galilaya, anatenda makuu moyoni mwangu. Nampenda Yesu wa Galilaya, anatenda makuu moyoni mwangu. Imba mimi nampenda Yesu wa Galilaya, anatenda makuu moyoni mwangu. Imba tena, nampenda Yesu wa Galilaya, anatenda makuu moyoni mwangu. Biblia inasema nitakuwa kama nitakavyokuwa, nitabadilika kulingana na hali ilivyo. Wakija hivi, mimi nitakuja kivingine. Wakifunga mashariki, nitafungua magharibi. Wakifunga kaskazini, nitafungua kusini. Wakifunga pande zote, nitafungua juu. Wakifunga juu, nitafungua chini. Nitakuwa kama nitakavyokuwa. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Usiogope, Mungu atakuwa kama atakavyokuwa. Mbebe Mungu, Mungu mbebe kama alivyo. Ayana uwezo wa kujibadilisha awe vile ambavyo watu hawa walishazoea kufikiri. Mungu anajifunuaga kwa njia hii, lakini nakwambia kuna namna nyingine ambayo akajifunua, wanapigwa chenga. Shetani alidhani ya kwamba oh, amemuonea mwanadamu, mwanadamu hana Msaada wowote. Mungu akasema nitakuwa kama nitakavyokuwa. Biblia inasema Yesu akaja akavaa mwili na yeye akawa mwanadamu kama sisi, akaitembea dunia tunayotembea, akala chakula tunachokula, akavaa nguo tunazovaa, akalala tunavyolala. Lengo lake anamtafuta shetani, amejificha kona ipi? Wakati shetani anaangalia angalia namna hii, alishangaa yule ambaye alikuwa amemwacha mbinguni sasa yuko duniani, na kile walipokutana shetani alipiga mbio, hakuelewa ya kwamba Yesu alikuwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Nitakuwa kama nitakavyokuwa. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Ameni, ameni, ameni. Maandiko anasema, kitabu cha Kutoka kinatuelezea kwa wazi suala la utumwa. Farao ambao ni picha halisi ya shetani anapowashikilia wana wa Israeli na kukataa kuwaachilia. Hali hiyo inamaanisha si jambo rahisi shetani kuwaachilia watu aliowashikilia kama nguvu kubwa haitatumika. Ukisoma kwenye Luka sura ile ya 11 mstari ule wa 20 hadi ule wa 22, Biblia inasema, lakini ikiwa anatoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake vitu vyake vi salama, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye anapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Maandiko yananiambia shetani akajimilikisha ulimwengu, akasema hii ni himaya yangu, akajimilikisha koo, akasema huu ni koo wangu, akajimilikisha familia, akasema hii ni familia yangu. Biblia inasema Yesu mwenye nguvu kuliko yeye akaja duniani, akamteka, akamnyang'anya silaha zake na akakukomboa wewe na mimi. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Maandiko yanasema katika kitabu hiki tunaona namna Mungu anavyomwambia Musa kwamba hata kama Farao anakataa kuwapa ruhusa, lakini liko pigo moja ambalo akipigwa apende asipende atawaachilia. Sikiliza, Farao alipigwa mapigo mengi, mapigo 9. Alipigwa mapigo 9. Pigo la kwanza ambalo alipigwa, alipigwa pigo la maji kugeuka kuwa damu. Biblia inaniambia maji yakageuka yakawa damu. Yalipogeuka, na wale wachawi wake, waganga wake, na wao pia wakafanya vile vile kama Musa alivyofanya, na wao wakageuza maji kuwa damu. Yale yaliyokuwa yamesalia hayajawa damu. Badala ya uganga wao kutibu maji yaliyo damu yasiwe damu, wanageuza maji yasiyo damu yawe damu. Uone mchungaji ametangulia kusema shetani wakati mwingine ni mpumbavu, ni mjinga. Anafikiri anakumaliza, kumbe anajimaliza mwenyewe. Hawa waganga ni wajinga. Badala ya kusema ngoja tugeuze maji yaliyogeuka kwa damu yasiwe damu, wana wao wanaenda kwenye maji yaliyosalia ambao walitakiwa angalau wanywe, wanayageuza kuwa damu, wanampelekea Farao, wanamwambia hata sisi tumeweza, kwa hiyo usiwape ruhusa kwenda. Wamemkomoa na wamejikomoa wenyewe. Biblia inaniambia Mungu pigo lingine ambalo alimpiga Farao, alimpiga pigo la vyura kuja juu ya nchi yote ya Misri. Angalia hawa washenzi, hawa washenzi. Badala ya kusema wafanye uganga vyura waondoke, na wao wakaongeza idadi ya vyura. Biblia inaniambia na waganga wakafanya hivyo hivyo, wakaleta vyura. Kwa hiyo kama Mungu alileta vyura 1000, na wao wakaongeza vyura vingine 1000. Na ndio maana usije ukadanganyika eti mganga anaondoa ugonjwa, eti mganga anaondoa matatizo. Kawaida ya mganga haondoi matatizo isipokuwa anaongeza matatizo. Kawaida ya mganga haondoi pepo isipokuwa anaongeza pepo. Kama mtu amevamiwa na pepo mdogo na yule pepo mdogo anasumbua, wanapompeleka kwa mganga, si kwamba mganga anamtoa yule pepo mdogo, isipokuwa anaongeza mkubwa wake aje amtulize yule mdogo. Kwa yule mkubwa anapoingia, yule mdogo ananywea, anasema samahani bwana mkubwa, niruhusu tu nikae na wewe humu humu. Kwa yule mtu anafikiri amepata nafuu. Siku mbili tatu anashangaa lile lililoingia likikorofika na lenyewe linaanza madude, linaanza madude na lenyewe linaanza mbwembwe, anarudishwa tena. Mganga hatoi tena, anatafuta lingine likubwa kuliko wale wawili, analiingiza, wale wawili wanatuliza.
Wanasema samahani bwana mkubwa, tunakuheshimu, vurugu tulizokuwa tunafanya hatutafanya tena, tutakaa kwa adabu. Kwa hiyo wanakaa wameshakuwa watatu, na ndio maana wanaoenda wote kwa waganga matatizo hayapungui, badala yake yanaongezeka. Mganga peke yake anayeondoa matatizo ni Yesu Kristo Mwokozi. Yeye ukienda kwake hakuongezei pepo, bali anamtoa pepo, halafu anakupa Roho Mtakatifu na neno lake na damu yake ili ikulinde. Na ndio maana tulio kwa Yesu tunatoka uhuru kwenda uhuru, tunatoka amani kwenda amani, tunatoka furaha kwenda furaha, tunatoka uzima kwenda uzima. Maandiko yananiambia mwizi huja ili achinje na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, sio uzima kidogo, bali uzima tele. Huyo ndiye mganga wa kweli. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Huyo ndiye mganga wa kweli. Wachawi wakigeuza maji yako kuwa damu, Yesu ageuzi maji yaliyobakia kuwa damu, bali anageuza maji yaliyogeuzwa kuwa damu kuwa safi kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, huyu ndiye Yesu. Waganga wakileta vyura, Yesu aleti vyura vingine, bali anaondoa wale vyura. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Waganga wakileta matatizo, Yesu aleti mengine, bali analeta uzima, analeta suluhisho. Na ibada ya leo liko suluhisho la matatizo yako. Sema amina kwa Yesu. Angalia pigo la tatu, pigo la tatu, maandiko yananiambiaje? Pigo la tatu, pigo la tatu ilikuwa ni nini vile? Pigo la tatu ilikuwa ni chawa kuwa juu ya nchi yote ya Misri. Chawa kuwa juu ya nchi yote ya Misri. Unawajua funza? Unawajua funza? Funza wale ambao ni vijijini, hasa vile vya magharibi, vile vya magharibi vile, wanaelewa chawa, wanaelewa na funza, wanaelewa. Kuna watu walikuwa na chawa kichwani, walikuwa na chawa kichwani, yaani ukifanya hivi chawa zinadondoka. Na funza, funza walitafuna baadhi ya miguu ya watu wengine, ukiangalia kucha zao hazipo, si kwa sababu walijikwaa, ila kwa sababu zilitafunwa na funza. Wengine walikuwa wanatembea namna hii, maana kisigino kimeliwa na funza. Wengine vidole vimeenda namna hii, maana vimeliwa na funza. Wanaelewa wale ambao wamekutana na hali hiyo, hizo enzi zamani, sasa hivi haipo. Sasa angalia maandiko yananiambia, pigo la tatu ilikuwa ni funza kuja juu ya nchi nzima. Kwa hiyo watu walijikuta tayari wanachawa, yaani kwenye nguo mwanangu. Tena kuna chawa aina nyingi nyingi, unakuta kwenye nguo hapa, ile zamani, unakuta kwenye nguo unapekua chawa wanatembea, hujakaa vizuri kwenye koti wamejaa chawa, mahali unapolalia chawa wamejaa. Biblia inaniambia Mungu akaleta chawa. Angalia wachawi walichofanya, na wao wakaongeza chawa wengine, wanaongeza chawa wengine. Kwa hiyo walishangaa wale ambao walikuwa hawana chawa, wakajishangaa wakaongeza chawa wengine, na wale walikuwa hawana chawa wakapata chawa. Kwa hiyo kila wakati walikuwa wanajikuta, unajua ukiwa na chawa hautulii, wakati wote kichwani ni namna hii namna hii, wakati wote nguo namna hii, mara hivi, maana hautulii, hata usingizi upate vizuri. Wakati ninasoma chuo, sitaki nikitaje, sasa hivi wameishi, kulikuwa na kunguni. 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 Sasa kabla sijaelewa, maana mimi sikuwa naelewa mambo ya kunguni. Nimelala. Siku ya kwanza tumeingia, tumelala kwenye kitanda. Mimi nikawa nasikia kakitu kanang'ata. Nikishtuka, nikipekua sikaona. Nalala tena usingizi. Nashangaa kameng'ata. Kwa usiku nakuwa wote ni wakung'ata. Asubuhi kukicha ukiangalia shuka kuna damu damu. Mimi sielewi hii maana yake nini. Kumbe Bwana ni kunguni. Kunguni wakatushughulikia hapo kwenye hicho kitanda. Tulikuwa hatulali vizuri, ilibidi tuchemshe maji tuwachome, lakini pamoja nayo wakawa hawachomeki. Sasa angalia maandiko yananiambia Mungu akaleta chawa, Mungu akaleta kunguni. Wachawi badala ya kuondoa wale kunguni, badala ya kutafuta dawa ya kuondoa wale chawa, wanaona wao wanaongeza chawa wengine. Kwa hiyo walikuwa wanaka, yani hawa chawa walikuwa juu ya mfalme, juu ya waziri mkuu, juu ya makamu mfalme, juu ya wabunge, hakuna cha kitambi, wote wanachawa. Yani mwanangu, pale Farao amekaa ikulu, unashangaa anajikuna kuna, maana chawa wamemmaliza. Akimwangalia waziri wake mkuu, na yeye anajikuna kuna, maana na yeye anao chawa.
Akiangalia makamu rais akifanya namna hii, chawa wanadondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Waliokuonea wakapigwa chawa, wajikune wanapolala, wajikune wanapotembea, kwa jina la Yesu. Waliokuonea wapigwa na kunguni, chawa wasioisha wawe juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Maandiko yananiambia Farao anasema hanijui. Farao anasema Bwana ni nani hata nimsikilize? Akamwambia nitakushikisha adabu. Ngoja kwanza nikugeuzie maji yawe damu. Kama hili unaona haitoshi, na kuletea vyura. Haujakaa vizuri, na kuletea chawa ujikune wewe na mke wako mkilala kitandani, mwanangu, ni kujikuna kuna. Biblia inasema walikuwa wanajikuna usiku mzima na asubuhi nzima. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Huyu ndiye Mungu Bwana tunayemwamini. Sema amen. Kwa mbabe anajionyesha mbabe, kwa mkaidi anajionyesha mkaidi. Ukimwendea kwa upole, yeye ni mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Anakuja kwa upole, wala hafunui kinywa chake, ni mpole. Lakini mwendee kwa ukorofi uone uso wake sio wa kawaida, bali ni kama jua ambalo huwezi ukalitazama. Macho yake sio ya kawaida, yamejaa miali ya moto. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Pigo la nne, Farao akapigwa pigo la inzi kuifunika Misri nzima. Pigo la inzi, pigo la inzi kuifunika Misri nzima. Pigo la inzi, unaelewa inzi? Sio wale wa kawaida, ni wale inzi wa kwenye kinyesi, wale inzi wa chooni wale. Ghafla wakajaa nchi nzima ya Misri. Palikuwa pakaliki, wakitenga ugali, wakitenga ugali, inzi hao wameshafika, na tena hawaogopi hata moto. Wamepika mboga, wanashangaa inzi tayari wameshaingia kwenye mboga. Hawajakaa vizuri, ila anaachama mdomo ili ameze tonge la ugali, anashangaa na inzi tayari ameshadumbukia. Wakapigwa pigo la inzi. Sema amina. Mungu akamwambia Farao, unasema hunifahamu, ngoja nikuonyeshe na kuletea inzi. Ukitoka kwenye mboga ile unapoinua unaweka tonge mdomoni na inzi mwanangu unaye. Akapigwa pigo la inzi, akashikishwa adabu, akatetemeka kidogo, akamwita Musa akamwambia, okay, naona hii pigo la inzi, ngoja niwape ruhusa kidogo, mwende mkamwabudu Mungu, ila usiende mbali. Haya niombee, haya niombee. Wakamwombea, inzi wakaondoka. Alipoona wameondoka, likageuka. Mungu akasema, ala, umegeuka, ngoja niongeze lingine la tano. Angalia lingine la tano. Angalia lingine la tano. Bado lile bomu la Urusi lile, bado lile. Lile bado lile. Hilo bado ndio tunaloliendea lile. Lile ambalo likipigwa mpaka malaika Mikaeli inabidi ajifiche. Hilo bado. Haya ni madogo madogo. Mwambie jirani yako, hayo waliopigwa adui zako ni madogo madogo. Ni madogo madogo. Mwambie ni madogo madogo. Hayo ya inzi ni madogo. Hayo ya chura ni madogo. Hayo ya damu kuwa, hayo ya maji kuwa damu ni madogo. Bado lenyewe lile ambalo lazima malaika ajifiche halijalipuliwa hilo. Sema amina. Huyu jamaa Putin akamwambia, Marekani ninajua ninyi mmejifanya ni wababe muda mrefu. Sasa atakayesema fyoko, atakayesema fyoko, wanajeshi wangu wa nyuklia kaeni tayari kwenye mitambo ya nyuklia, nataka nikalipue dunia nzima. Na huyu mwandishi akasema, ala, kama hili bomu linamilikiwa na Urusi tu, Marekani hana, Ujerumani hana, wala China hana, hata yule wa kiduku kiduku yule na yeye hana hili bomu, analo tu huyu jamaa. Sikiliza bwana, Mungu analo bomu ambalo Marekani hana, Mungu analo bomu ambalo Putin hana, Mungu analo bomu ambalo rais wa China hana, na hilo bado halijaachiliwa. Bado Farao anaona mabomu madogo madogo. Angalia bomu la tano hapo. Bomu la tano lilikuwa ni tauni kuja juu ya wanyama wote, juu ya wanyama wote. Alishangaa mifugo yake aliyokuwa anafuga yote ikafa. Farao akasema, hii siachii. Angalia la sita, angalia la sita. La sita ilikuwa majipu juu ya watu na wanyama. Majipu, sema majipu, sema majipu. Umewahi kuumwa jipu? Umewahi kuumwa jipu wewe? Halafu angalia yale majipu. Yaani hilo jipu, maandiko yanasema lilikuwa ni jipu linalokupata, linafura hapo hapo, linapasuka.
Hujakaa vizuri, lingine tayari limeshakupata, linafura hapo hapo, linapasuka. Kwa hiyo wakati ile, sema amina kwa Yesu. Yaani wakati mwanangu Farao anazunguka namna hii, ghafla ameshapigwa jipu la usoni, hajakaa vizuri, jipu la usoni likafura likapasuka hapa hapo. Waganga wakati wanataka wafanye uganga wao pale pale, wamekaa kwenye tunguli zao, wanataka wafanye uganga, wanashangaa jipu la mikono, wanashangaa jipu la kwenye tako, wanashangaa jipu la kwenye tumbo, wanashangaa jipu la kwenye kichwa, wanashangaa jipu la kwenye sikio. Hawajakaa vizuri, jipu la kwenye macho, hata hawaoni vizuri. Ngoja adui zako wapigwe majipu hadi washindwe kuona. Wanapenda kwenye uganga wapigwe majipu, majipu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila Farao aliyenishikilia ibada leo ninampiga kwa majipu, ibada leo ninampiga kwa majipu. Ninaipiga majipu miungu ya familia yangu, ninapiga majipu kila ugonjwa. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Nimekwambia hapa Mungu anajionyesha mbabe. Hapa Mungu anajionyesha. Niliwaambia Mungu wetu ni mbabe, sema mbabe. Angalia pigo la saba. Pigo la saba lilikuwa ni nini? Pigo la saba, angalia pale. La jipu limetoka. Hawajakaa vizuri, bado wanakanda vidonda vya majipu. Angalia, mimi niliwahi kuugua jipu. Niliwahi kuugua jipu, jipu mahali fulani, mahali fulani. Mahali fulani. Sijakaa vizuri, limekamuliwa tena yale makubwa. Nimeuma jipu mahali fulani, lile kubwa. Sijakaa vizuri, lile kubwa limekamuliwa. Lingine likaja hapo hapo pembeni yake. Pembeni yake. Sijakaa vizuri na lenyewe limekamuliwa, na lingine tena likaja hapo hapo. Unajua kuna majipu tafikiri yametumwa. Unalikamua leo hapa, unashangaa kesho limehamia hapa. Unalikamua hapa, unashangaa kesho kutwa limehamia hapa. Hujakaa vizuri. Na ndio majipu waliokuwa wanapigwa, walitandikwa haya majipu mpaka wenyewe wakasema, Musa, njoni, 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 njoni. Sasa sikilizeni, sasa sikilizeni. Nawapa ruhusa, nawapa ruhusa muende, lakini waende watu wazima tu, watoto na mali vibaki. Nitaongea kuambia hapa kwenye somo la Mungu anapenda kuwafanikisha watu. Uchumi ni jambo la mwisho shetani kuliachilia. Mwanzo akaachilia wazee tu waende. La pili, alipopigwa pigo lingine akasema hivi, hii pigo ngoja niruhusu na watoto wenu mwende, ila mali akagoma. Na tulisoma hapa alipoambiwa tunaenda na kondoo zetu, tunaenda na ng'ombe zetu. Unajua alisema hivi, ehe, umesemaje? Ehe, yani akashikwa na butwa walipotamka swala la kwenda na mali, akisema ehe, Mungu na anisaidie kama nitawapa ruhusa. Maandiko yananiambia wakafukuzwa waondoke mbele yake. Tena akasema siku mkiniangalia uso wangu mtakufa. Angalia pigo la saba la nane. Tunaenda pigo la ngapi? Pigo la nane. Pigo la nane mwanangu lilikuwa ni pigo la mvua ya mawe iliyochangamana na moto. Umewahi kuiona mvua ya mawe? Yaani ni mvua, yaani ni vitu vitatu: mvua, mawe na moto ndani yake. Sasa kwa taarifa, watu wanasema dawa ya moto ni maji. Wengine wanasema ni moto, lakini kwa kweli hatujawahi kuona moto ukiwaka unaenda kuongeza kuwasha moto. Huo unatafuta maji uzime, sijui. Kwa hiyo dawa ya moto ni maji. Tuachane na misemo hiyo ya wazee wa zamani kwamba dawa ya moto ni moto. Hawa ni wagomvi wale, hawa ni wale wakorofi wale, wanasema mtu akigombeza mawe piga, hao ni wakorofi. Sasa mvua ya mawe iliyochangamana na moto, yaani wakati mvua inanyesha wanashangaa jiwe linashuka. Sio jiwe dogo, jiwe linashuka. Yaani kama ulikuwa hauko ndani, maandiko yananiambia mifugo yote iliyokuwa mashambani ilikufa na baadhi ya watumwa wakafa. Farao akatetemeka. Pigo la nane, pigo la nane, pigo la nane ilikuwa ni la nzige juu ya Misri nzima, nzige juu ya Misri nzima. Na pigo la tisa lilikuwa ni giza kwa siku 3 juu ya Misri yote. Maandiko yananiambia walikuwa wanatafutana, sio giza hili la usiku. Lile giza lilikuwa ni giza maalum, haijawahi kutokea giza kama lile. Biblia inasema ilikuwa ni giza ambalo hawaonani mtu na mwenzake, hawaonani mtu na mwenzake.
Ninajiuliza, inawezekana lilikuwa ni giza, hata mshumaa ukiwashwa hautoi mwanga, hata umeme ukiwashwa hautoi mwanga mbele ya lile giza. Ndio uelewe hilo giza lilikuwa giza la namna gani. Siku 3 hawaonani mtu na mwenzake. Farao alipoona vile akawaambia, ninawaruhusu muende, ila ng'ombe acheni. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Sasa tunakuja pigo la 10, pigo la 10. Musa akakasirika. Huyu jamaa amedundwa mapigo yote 9, hajashtuka, amejaa hasira ndani ya moyo wake, anaenda mbele za Mungu. Mungu akamwambia Musa, Farao naona anachekacheka, anafikiri nimeishiwa, ila kwenye ghala langu mwanangu nimeacha pigo moja, bado liko pigo moja ambalo hilo likileta juu ya Farao atawafukuza. Sema kabisa kabisa, sema kabisa kabisa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Maandiko anasema mapigo yote haya ya kumshtua Farao, bado Farao aliendelea kuwashikilia wana wa Israeli akidhani ya kwamba Mungu ameishiwa na silaha. Lakini Bwana akamwambia Musa, bado liko pigo moja ambalo nitalileta na shauri ya Farao itaisha, apende asipende, atawafukuza wana wa Israeli. Sasa nisikilize, pigo hilo tunalisoma ni pigo ambalo lilikuwa ni la kufa kwa mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu pamoja na wa mnyama. Pigo la kufa kwa mzaliwa wa kwanza, tena kuanzia wa Farao mwenyewe. Maandiko anasema pigo hilo Mungu halikuishia kwenye wazaliwa tu wa kwanza wa wanadamu, akaenda mwanangu mpaka kwenye mbuzi. Mzaliwa wa kwanza wa mbuzi naye akatandikwa. Akaenda kwenye mzaliwa wa kwanza wa senene. Mzaliwa wa kwanza wa senene na yeye akapigwa akafa. Akaenda mpaka kwenye mzaliwa wa kwanza wa paka. Unaambiwa ni pigo ambalo likiachiliwa mpaka miungu ya Farao na yenyewe ikatandikwa. Ni pigo ambalo maandiko yanasema haikuishia tu kwa Farao, hilo pigo lilienda mpaka kwa wanyama, likaenda kwa mbuzi, likaenda kwa kondoo, likaenda kwa kila kitu ambacho Farao alikuwa nacho. Sasa nisikilize, pigo hilo ambalo shetani alipigwa ni kifo cha Yesu msalabani. Kifo cha Yesu msalabani ndiyo pigo la mwisho kwa shetani. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Pigo la Yesu msalabani, kifo cha Yesu msalabani kiliachilia pigo kwa shetani na malaika zake. Soma nami kwenye kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 27. Nataka tukaombe tumalize hapa. Mathayo 27. Angalia kile Biblia inasema. Biblia inasema kwenye Mathayo 27 mstari ule wa Mathayo sura ile ya 27 mstari ule wa 51. Biblia inaniambia, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu wengi, ikainuka miili ya watakatifu waliolala. Hilo pigo la Yesu, hilo pigo la Yesu kufa msalabani, maandiko yananiambia ndio pigo ambalo Farao alipigwa kwa mfano, ingawa alikuwa Yesu mwenyewe, lakini yule mwanakondoo aliyetolewa, aliyechinjwa kupitia damu ya mwanakondoo yule, Biblia inaniambia Farao akapigwa, akawaita usiku ule ule, akawaambia ondokeni kwangu. Na Mungu kwa sababu alikuwa ameshajihakikishia kwamba nitakapoliachilia hili pigo lazima atawaachia, akaanza kuambia wana wa Israeli, sasa kaeni mkiwa mmefunga mikanda yenu, mkiwa mmevaa nguo zenu, mkiwa tayari kwa safari. Tena akawaambia Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia hivi, pigo hilo likipigwa lazima pazia lipasuke. Hakuna namna ambayo pazia linaweza likabakia limefungamana, lazima lipasuke kwa jina la Yesu aliye hai. Pigo hilo likipigwa lazima nchi itetemeke, lazima nchi itetemeke. Na jioni ya leo tunaenda na mchana leo tunaenda kumwambia Bwana aliachilie pigo ambalo litaenda kutetemesha nchi. Kila haki yako ambayo ilifunikwa kwenye nchi, kwa jina la Yesu itatetemeka na itaenda kuachia mambo yako. Sema amina kwa Yesu. Pigo hilo likiachiliwa, miamba lazima ipasuke. Kila mama kwenye maisha yako lazima utapasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Pigo hilo likipigwa, lazima makaburi yafunuke. Pigo hilo likipigwa, miili ya watakatifu lazima iinuke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Amen, amen, amen. Yesu Kristo ndiyo silaha, ndiyo hilo pigo ambalo aliambiwa Farao ambaye alikuwa ni mfano wa shetani kwamba ninaliachilia pigo moja. Angalia, shetani akawatesa wanadamu, shetani akamwonea mwanadamu, watu mitume na manabii wakaja, lakini hakuna aliyefaulu kumsaidia mwanadamu. Bado walimwacha mwanadamu kwenye huzuni, bado walimwacha mwanadamu kwenye dhambi, bado walimwacha mwanadamu kwenye mateso, walimwacha mwanadamu kwenye ukandamizwaji. Lakini Yesu alipokuja hamwachi mwanadamu kwenye ukandamizwaji. Hilo ndilo pigo ambalo lilipopigwa msalabani, mashetani wakakimbia wakaenda kuzimu. Walipokuwa hawajakaa vizuri, Yesu akawafuata huko huko, akamkanyaga shetani kichwa chake na kumnyang'anya funguo alizokuwa amewafungia watu. Wewe si mtumwa tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Naomba tusimame, naomba tusimame. Bado liko pigo moja. Ni mangapi ambao Bwana ameachilia kwako katika ibada ya leo? Mungu anaenda kuachilia pigo ambalo lazima kile kilichokushikilia kikuachie kwa jina la Yesu. Kama kuna ugonjwa umekushikilia, lazima uachie kwa jina la Yesu. Kama kuna mzimu umekushikilia, lazima uachie kwa jina la Yesu. Kama kuna pepo amekushikilia, kama kuna haki yako imeshikiliwa, kwa pigo la Yesu kufa msalabani, lazima shetani aachie kila haki yako aliyoishikilia. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile ninachojua umeamrisha vimekamilika. Hebu mimi inua mkono wako kwa Yesu aliye hai. Ibada ya leo ni ibada ya ukombozi wako. Ibada ya leo ni ibada ya uponyaji wa familia yako. Ibada ya leo ni ibada ya uponyaji wa kazi ya mikono yako. Ibada ya leo ni ibada ya ukombozi wa biashara yako. Ibada ya leo ni ibada ya ukombozi wa ukoo wako. Nataka tuombe kwa habari ya Mungu kukomboa familia zetu. Tuombe kwa habari ya Mungu kukomboa koo zetu. Tuombe kwa habari ya Mungu kukomboa Tanzania yetu. Kila aina ya ukandamizaji ambao adui ameufanya ndani ya nchi yetu, Bwana akaikomboa nchi yetu na Watanzania wote. Tunapoingia kwenye maombi, hebu achilia mapigo haya. Hebu achilia damu ya Yesu ambalo lipigwa kwa shetani. Achilia jina la Yesu ambalo lipigwa kwa shetani. Kama kuna ugonjwa umekushikilia, achilia damu ya Yesu. Huo ugonjwa utakuachia, huyo Farao atakufukuza, atakuachilia kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu kwa muda mfupi tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.